وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. نشهد أنه جد جده، قام ليله فصام نهاره، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم وارحمنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد، فيا معاشر المؤمنين، tukiwa katika milango ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo ndiyo tarehe ya 29, ambao kwamba ikifika wakati wa kuangalia mwezi, insha Allah sote tutatoka kuangalia mwezi, na tukiuona kesho ndio itakuwa tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kujua ni neema kubwa, fikiria tu wewe katika akili yako, pitisha tu katika khayali yako, imagination yako, kwa haya maisha yetu kulikuwa hakuna Ramadhani. Yaani mwaka baada ya mwaka twaishi hakuna Ramadhani. Ndio mmoja katika wanazuoni katika kueleza ukubwa na umuhimu wa Ramadhani akatuambia, kafa bi Ramadhana rasulun, au kama qala, imetosha kuwa Ramadhani ni kama mfano wa mtume rasul. Umma uliotangulia katika watu waliotangulia katika ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, na walokuja kabla ya hapo toka umma wa Sayyidina Nuh alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza kwenye Qur'ani kuwa moja katika makosa yaliyofanyika kwao ni tala alayhimul amad, fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum, walipitiwa na muda mwingi sana baada ya yule mtume wao kuja, kisha akaondoka, wakapitiwa na muda mwingi sana bila mjumbe, bila mtume. Faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikasusua, wakasahau mafundisho, wakasahau ibada, wakasahau tauhid, wakaingia katika ibada ya kuabudu masanamu na authan. Tatizo kubwa alilolieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa tala alaihimul amad, walipitiwa na muda mwingi baada ya kuondoka mitume wao. Sisi ummati Muhammad tumeondokewa pia na mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya maisha yetu, katika miaka yetu, vitu ambavyo kwamba vitakaa mahali kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kufanya i'tiraf kuwa hakuna kitu kitakaa mahali kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moja ni mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake kila mtu huwa ana rahatul bal, na apata himma ya kufanya ibada. Himma kama hii imsaidie katika miezi mingine nje ya Ramadhani. Mashetani na wasiwasi wao wamefungwa, umebaki wewe na nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusukuma kwa mwezi kama huu ili tupate tajdidul imani, kufanya upya imani zetu, tupate morali. Ndio nikapiga mfano mwanzo wa maneno kuwasawirisha kulikuwa hakuna Ramadhani. Wacha lugha kali za kuwa kuna watu hawasali Ramadhani mpaka Ramadhani. Wallahi sisi wenyewe tu tukijiangalia hali zetu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani ni tofauti. Kama nje wasoma ni juzu moja mbili, insha Allah. Ndani ya Ramadhani mtu kama huyo atasoma juzu 4 5. Kama nje ya Ramadhani wafunga sunna Jumatatu na Alhamisi na sunna zingine za mwezi, Ramadhani wafunga mwaka mzima. Kwa hivyo Ramadhani ni mausim ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta ili tupate nishati ya kuendelea na ibada, ili tusipitiwe na wakati mrefu tukasusua nyoyo zetu zikawa ngumu nyoyo zetu. Na hakuna jambo ovu zaidi kwa mwanadamu, si katika dini peke yake, mpaka hata kidunia, kama kususua moyo akawa amekufa moyo wake. Sisi mudhnibun, wenye kufanya madhambi, kuna sampuli mbili. Kuna mwenye kufanya madhambi na wakati wayafanya yale madhambi, ama ashagutuka kutoka kwenye yale madhambi, akawa na nadamu, akajuta kuyafanya yale madhambi, hata kama atarudia. Huyu yuko ahsan hal alf marra kuliko yule mtu ambao kwamba yuwafanya madhambi na hata hajali, hana ile wazungu waita guilt conscious, hana hata kidogo. Sasa huyu ambao kwamba amefika martaba hii, ndio ulamau nafsi katika ulamaa wa Kiislamu watuambia huyu ndio amefika martaba ya qasawatul qalb, moyo wake umekufa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasifu sifa mbaya ya Mayahudi katika waovu miongoni mwao, akawaambia mioyo yao kalhijarati au ashaddu qaswa, mioyo yao ni kama mawe, majabali, bali yao mioyo yao yaweza kuwa migumu kushinda majabali. Wakafanya kitu, wakaua, wakafanya ufisadi katika ardhi kwa sababu ya qasawatul qalbi, mioyo yao imesusua. Ndio Al-Imam Ibn Raslan mwenye Zubad akatuambia katika abiyati zake, wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun qasi, moyo ambao kwamba uko mbali zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye rehema nyingi Mwenyezi Mungu huyu, ni moyo uliosusua, uliokuwa mgumu, hauna rehema, hauna heshima, hauna heshima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala waja wake. Kwa hivyo hili ni la kwanza, kuwa Ramadhan tumewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupatilize kufanya mambo mema ili tufanye tajdidi ya imani, na ni imani yetu, ni aqida yetu Ahlu Sunna wal Jamaa, kuwa imani ya panda na ya shuka. Pili, katika ulama waliotoa faida za mfano wa Ramadhan katika kutaamal na kutaammak katika kuisoma Ramadhan kutoka kwenye mindhar, muonekano mwingine, watuambia ni kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipa sisi kwa kutupunguzia umri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, a'maru ummati baina sittina baina 60 wa 70 au kama qala. Umri wa umma wangu ni wingi katika umma wangu, miaka yao ni baina ya 60 na 70. Hata mwenye abiati atuambia, na watatusamehe wenye miaka hiyo, wasabuna ama wabnu sab'ina asha ma qad kafahu wa'tarathu wasawisun wasiqahu. Mtu akishafika miaka 70 huwa ameishi ya kutosha, yeye waishi bonus sasa, na wingi wao ilobaki ni wasiwasi na ugonjwa, ndio hali ya kimaisha. Asema wabnu 80 la tasalni anhu, au wabnu 80 balagha alghayata allati la turamu. Mtu akishafika 80 huyo amefika malengo ambayo kwamba hayafikiwi na watu wengine. Wabnu 90 la tasalni anhu fabnu 90 ma alayhi kalam. Mtu akiongeza 10 akifika 90, usiniulize tena kuhusu mtu wa 90, sina maneno na yeye. Wa idha zada ba'da dhalika 10, akiongeza tena 10 akifika 100, fa huwa hayyun kamayitun wassalam, huyo tena yuko hai kama ambaye alokufa, wassalam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jumla ya maneno yake ni kuwa ummati wake miaka yao ni baina ya 60 na 70. Lakini al-umamu sabiqa, umma waliotangulia walikuwa wakiishi miaka mingi sana. Sayyidina Nuh alayhi salam aliishi miaka ya da'wa ni miaka 1000 kupungua 50, yani 950. Sayyidina Musa alayhi salam watuambia aliishi miaka 300 au 400. Waliishi miaka mingi mingi. Kwa kule kuishi miaka mingi walipata chance, fursa ya zaidi wao kufanya ibada na kuchukua thawabu nyingi zaidi. Sasa sisi tuliopewa miaka 60 na 70 kisha tuhukumiwe sawa sawa na wao, wahasha lillah. Hatusemi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atadhulumu, lakini ndio ulama wakatuambia mawasim, mfano wa mausim wa Ramadhan wenye ndani yake mfano wa siku ya Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora kushinda miezi 1000, ambao kwamba ukigeuza kwa miaka yawa takriban miaka 83. Watuambia hii ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipia kwa kutupunguzia miaka. Ikawa mtu akipatikana na Ramadhani, akiipata Lailatul Qadr, akiafikiwa kufanya ibada ndani yake na ikikubaliwa, ni kama ameishi kufanya miaka ibada ya miaka 83. Hauna haja tena ya kuishi miaka 400, 500 wala 1000. Kefu yule alosimama Lailatul Qadri kila mwaka akaipata Lailatul Qadri kila mwaka katika miaka yake, ukifanya hesabu ni miaka 10,000 na kwa miaka hii hii 60 na 70. Kwa hivyo ni fursa kubwa sana tuliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapasa kuandaliwa fursa kama hii. Mtu apange barnamiji yake, ajiangalie masaa yake ya kazi, atabalance vipi na masaa ya kufanya ibada. Yule ambao hata iwaweza kuchukua leave, ndio wakati mzuri wa kuchukua leave na kazi. Mtu akawa amedumu katika ibada ili kutadaraki hizo nafahati zilizowekwa ndani ya Ramadhani. Maashara alhadhirin, khutba nyingi zimepita namna ya kujiandaa na Ramadhani na vitu ambavyo kwamba vafaa vifanywe ndani ya Ramadhani. Juma iliyopita tulikuwa na ndugu yetu hapa Sheikh Muhammad Abubakar Alwaili, khutba ndefu nzuri sana ya kujiandaa na Ramadhani. Hatuna haja tena kurejelea mambo kama haya, Lakini katika mambo ambayo kwamba ni muhimu sana kujiandaa na Ramadhani ni kujifundisha mambo muhimu sana ya kiibada, ahkam zilizofungamana na Ramadhani. Na katika ibada yoyote, kitu cha kwanza kinachopasa ni kujua wakati wa kuingia hiyo ibada, maarifatu dukhuli alwaqt. Huwezi kuswali kama haijafika wakati wake. Vile vile huwezi kufunga Ramadhani kwa kisawa sawa kama hujui wakati wa kuingia Ramadhani na kutoka Ramadhani, pamoja na kujua wakati wa kuanza kufunga al-imsak na kumaliza kufunga. Hivyo ndio wajibu wa kwanza, bali ndio la muhimu zaidi mtu katika kujitayarisha na Ramadhani asome ahkam za Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi yake maarufu, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30. Fungeni Ramadhani kwa kuuona mwezi na fungueni Ramadhani kwa kuuona mwezi, na kukiwa na mawingu kamilisheni idadi kwa siku 30. Tayari twafahamu kuwa siku ya kuangaliwa mwezi kitu cha kwanza ni siku ya 29, si siku nyingine. Ndio tukiuona tutafungua au tutafunga, na tukitouona tutakamilisha 30. Kwa sababu leo ingelikuwa ni siku ya 28 au 27 hatungekamilisha 30, ingekuwa ni 27 tungekamilisha 28. Hivyo hili ni la kwanza. La pili ni ikhtilaf shai iliyoenea katika mambo ya kuangalia mwezi. Tuangalie mwezi wa wapi, wa kimahali au wa kimataifa. Kwa amana ya ilmu na sarahatan, kauli ziko zote mbili kwa ulama, lakini jumhurul ulama, hasa ndio kauli ya madhhabi yetu Shafiia, ni kuwa mtu aangalie mwezi wa mahali pake, wakafanya i'tibar na ikhtilafu al-matali. Sitaki kuingia sana katika nukta za tofauti, lakini kuna kitu kimoja ambao kwamba chaulizwa sana, wala siko hapa kubadilisha msimamo wa mtu, lakini kuna swali linaloulizwa sana, yani ni vipi tufuate miezi, sijui kila mtu mwezi wake na mwezi ni huo huo mmoja. Swali la kwanza. La pili, sisi na Saudia kwa mfano, si wakati ni huo huo? Sasa hii ni saa 7 na dakika 35, saa 6 na dakika 35, wao pia ni saa 6 na dakika 35. Kwa hivyo time yetu ni sawa sawa. Kwa nini tusifuate mwezi waliouona wao? Jawabu ni kuwa ndio, mwezi na jua ni hili hili moja ulimwenguni, hakuna miezi mingine. Lakini mwezi na jua yote mbili, yani yote katika haya mawili, jua na mwezi, yatembea katika alfalak, na hili limethibitishwa ndani ya Qur'an. Walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Zote ziko kwenye alfalak, space za ogelea. Lakini mwezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tumeukadiria manazil, stages, unatembea, na tumeukadiria utatembea kwa spidi fulani na utazunguka. Jua haliwezi kulikutadaraki likaupata mwezi, wala mwezi hauwezi ukaenda spidi ukaupita jua. Kwa hivyo ni vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka akavijalia vitembee katika spidi fulani, na kwa hilo Ndio watu wakawa waangalia mwezi ili kupata kujua miqat na ayyam na shuhur katika mashairi yao, katika masiku yao. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, wakuuliza kuhusu miezi, waambie miezi ni mawaqitu linnas, ni mahali au ni kitu ambacho kwamba watu watumia kuangalia siku zao. Sasa kwa mfano sisi na Saudia tuweza kuwa tuko saa hiyo hiyo, lakini ule muondoko wa mwezi na pia muondoko wa jua kwetu na kwao ni tofauti. Kwa mfano wao adhuhuri waswali saa hizi wao, sisi tutatoa khutba hatujaswali, au pengine inaweza kuwa dhuhuri haijaingia kamwe, na wao waswali adhuhuri kwa sababu jua lishakuja juu ya utosi kwao, lishapinduka. Sisi kwetu bado. Vile vile alasiri yao ni tofauti, wao waswali mapema saa 9, 9:15 wanaswali alasiri wao. Sisi mpaka tusubiri saa 10, 10:15. Vile vile magharibi yao, jua kutwa kwao, sunset yao iko tofauti na kwetu. Magharibi yao wanaswali takriban dakika 40, 45 kabla yetu sisi. Kwa hivyo ibra ama i'tibar, mategemeo hayako katika wakati. Waweza kuwa mko wakati sawa sawa, mategemeo yako katika kutembea jua na kutembea mwezi. Kwa hivyo, kwa nini ulama wakatuambia hatuwezi kutegemea kwa mfano nchi ya Saudia? Na bililmu kuwa wao pia ulama wao ndio fatwa yao kuwa wao hawawezi kutegemea kwetu, na masala si masala ya umoja, kuwa wao hawawezi kutegemea kwetu, kila mtu kwake kwa sababu ya umoja. La, ikiwa kutapatikana umoja ni masalih thanawiya, wanaita ni secondary benefits, ni maslaha ya pili. Kukipatikana umoja katika kuitekeleza ile ibada ndio itakuwa ndio uzuri, ndio akmal. Lakini hata wao kuwaambia watu wasifuate miezi ya watu ni ala ilm, ni kuwa ni hukumu ya kifikhi imewaambia hivyo, si kutafuta umoja. Sasa sisi wao wataangalia mwezi, kwa mfano jua kwao limeanza kutwa saa 11:15 mpaka watamaliza kuangalia mwezi. Majlisi yao ya kuangalia mwezi itatangaza kuwa tumemaliza mwezi au kuonekana, au tumemaliza mwezi umeonekana. Watamaliza wao saa 12 au saa 12 kasrobo, na sisi kwetu bado hata hiyo wakati wa kuangalia mwezi haujaingia kama. Itakuwa sisi hatukupata kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa kila mahali au kila mtu sumu liruyatihi, kwa sababu wakati wetu sisi kuangalia ule mwezi haujafika kama wao washaangalia washamaliza na ni sawa kwao. Kwa hivyo hii ni risala ya kwanza, na kama tulivyotangulia kusema ni kuwa hatuko hapa kueleza kwa njia ya mizozo au hata kumbadilisha mtu, lakini ni sintofahamu iliyoko kwa watu, pengine hata hao wanaofuata mwezi wa kihapa hapa wajiuliza maswali, wafuata ni ada, wafuata ni familia, wafuata ni msikiti wa karibu, wafuata hivyo na wao wafuata. Lakini ni muhimu waelewe swali kama hili. Pili, la muhimu sana na pengine muhimu zaidi kushinda hili lililotangulia, ni wakati wa kuanza kufunga asubuhi, wakati wa imsak. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake atuambia na awaambia masahaba zake, inna Bilalan yuadhinu bilailin Fakulu washrabu hatta yuadhina ibn Ummi Maktum, hakika Bilal yuadhini usiku katika alfajiri ya mapema, ile alfajiri ambayo kwamba si ya kweli, waiita katika lugha za kiilmu alfajrul kadhib, muadhini wa kwanza ule. Mtume sallallahu alaihi wa sallam yuwaambia masahaba, Bilal akiadhini ule muadhini wa kwanza huwa ameadhini ni usiku, bado hakujapatikana ishraq wala haijaingia alfajiri, hamwezi kuswali alfajiri wakati huo. Fakulu washrabu, kuleni munywe, hatta yuadhina ibn Ummi Maktum, mpaka aadhini Abdullah ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu. Huyu ndio alikuwa akiadhini muadhini wa pili wa alfajiri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wakati wa kuanza kufunga ni muadhini wa kwanza, wa pili, si muadhini wa kwanza. Hili pia nalo ni kosa huwa lafanyika na baadhi ya watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia katika Al-Qur'an Al-Karim, na pengine alikuwa tuanze na hii aya, atuambia wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr, kuleni munywe mpaka iwabainikie al-khaytul abyad, ule uzi mweupe katika anga nyeusi, na katika lugha ya Qur'ani katika uzi mweusi. Hata katika tafsiri ya hii aya watuambia kuna mmoja katika masahaba walioisikia hii aya akaenda akatafuta uzi mweupe na uzi mweusi akauweka kwenye meza ya nyumbani kwake, akawa yuala yuanywa mpaka kuingie mwangaza wa kutosha nyumbani kwake aweze kuona huu ni uzi mweupe, huu ni uzi mweusi. Na ni makosa, sijui alikula mpaka saa ngapi, saa moja, saa mbili, radhiyallahu anhu. Lilipojulikana tendo hili kwake, ndio akaambiwa la, si hivyo, alkhaitul abyad, yani ni ule miale wa kwanza wa jua, ukipasua tu katika mbingu nyeusi ndio usimame kula. Alielewa kimakosa, na hii ndio lasisitizwa umuhimu wa kusoma Qur'an na hadith na kutubul ilmiya pamoja na mwalimu mwenye kukufafanulia. Hakuelewa makosa yeye, ameelewa sawa sawa, ni lugha iliyomwambia hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumaanisha hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio akaja akamueleza almafhum katika mantuq ya yale maneno. Alhasil ni kuwa mwadhini wetu wa sasa ni nadra sana, sitaki kusema hakuna kabisa, lakini ni nadra sana kuwa muadhin wa msikiti atatoka nje aangalie ule mshale wa kwanza umeingia ama haukuingia. Hata akitoka sahihi Mombasa yetu hii atauona wapi huo mshale wa kwanza? Majumba makubwa makubwa, taa, mwangaza ulioenea, yakaribia kuwa ni muhali kwa muadhin kuangalia ule miale wa kwanza umeingia ndio aadhini. Sasa wanafanya nini? Limetengezwa jadwali, liko hapa msikitini, liko pale nyuma, la kuonesha kuingia wakati wa kila kipindi cha swala. Na hili jadwali limefanyiwa hisab falakia kulingana na ilmu ya miqat. Wakatuambia mathalan kuwa adhuhuri yaingia saa 6:30, punguza dakika 5, ongeza dakika 5 hapo kulingana na hisabu. Kutoka kwenye shaka, muadhin akaambiwa adhini saa 7 kasorobo, ongeza dakika 15 baada ya ule wakati ulioandikwa katika jadwali kuwa adhuhuri imeingia, ili tutoke katika shaka tuingie katika yaqeen kuwa adhuhuri imeingia. Sasa muadhinuna wanafanya sampuli hiyo katika kila kipindi cha swala, ikiwemo swala ya alfajiri. Ule wakati ambao kwamba alfajiri Zilosemekana kihisabu kuwa waingia, wanaongeza madakika ili wapate yakini kuwa alfajiri ishaingia kwa dakika 10 au 15 ndio wanaadhini alfajiri. Kwa hivyo ule muadhini wao wa pili wa alfajiri wameuadhini baada ya muda kuingia kwa dakika 10 au 15, ala yaqini, na wajua wao kuwa umeingia. Ndio ulama wakatupa nasiha ya kuwa al-aslam lilo salama, na ni nasiha. Al-aslam lilo salama, al-ahwat lilo salama zaidi katika dini ni mtu kabla ya muadhini ahakikishe amewacha kula kwa dakika zisipungue 15. Atalipata hili la kwanza kuwa yakini ye amewacha kula kabla ya kuingia wakati. Pili, akifanya namna hiyo ataipata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu iliyopokelewa na al-Imamu Muslim. Anas ibn Malik asema, sahaba mwingine Zaid ibn Thabit alisema, tasaharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikula suhur daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Anas akamuuliza Zaid, kam kana baina suhuri was-sala, ilikuwa dakika ngapi baina ya kula daku na kuingia wakati wa swala au kusimama katika kwenda katika swala? Anas ibn Zaid ibn Thabit akamwambia qadra 50 aya, kadiri ya aya 50. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula daku akawacha kula kwa kadiri ya kusoma aya 50, ndio akaenda msikitini kuswali sasa kwa swala ya alfajiri. Yani tuweza kufahamu ndio ukaingia wakati wa swala. Sasa aya 50 kama sikukosea, Suratul Baqara nafikiri aya 50 utaipata takriban juzu moja. Na juzu moja mwanadamu tu wa kawaida Muislamu akisoma yaweza kumchukua mpaka dakika 20. Tena akiwa yuwasoma kiraa chake ni kizuri sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam sunna yake hakuwakataza masahaba yeye, lazima tufahamu hili. Lakini sunna yake iliyopokelewa kwa masahaba zake kama ilivyokuwa katika Sahihi Muslim ni kuwa alikuwa akiwacha kula chakula chake cha mwisho ni kadri ya aya 50, yani dakika 20 15 kabla ya muadhini wa alfajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wal afwu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.